Mbinu zenu na njia zenu zenye mnatumia, mtu akisema ukweli, akisimama kama activist, akijaribu kutetea mnyonge, mnatuma Subaru Nabares. Sasa raia mkae mkijua Subaru zikikuja, zimekuja sababu ya ukweli, zimekuja sababu ya ukweli. Asanteni.
Pastor, tu maybe kabla umalizie, tunaona kweli kitu inayoendelea hapo, watu wamebomolewa, lakini serikali imetumia pesa nyingi sana kumfukuza Gachagua, kumuimpeach.
Yes. Ndio. Ndio.
Una lipi la kuzungumzia hili?
Sasa kuna kitu kingine ambayo inafanya tuone hii serikali ni kama haijielewi. Sisi kwa ground tuko na issue yenye ni very urgent ya kubomolewa. Naye rais na watu wake cabinet wako very busy kuimpeach Gachagua. Why? Just because amesema hatufai kubomolewa. Hiyo ujinga walikuwa wanafanya kwa bunge kupewa sijui pesa ngapi. Hiyo ujinga walikuwa wanafanya pale Senate sijui kuongana na pesa ngapi. Kwani hamngetumia hizo pesa kuja hapa kwa ground kutufanyia compensation badala kuwa busy kufanya kitu useless ati mnafukuza Gachagua.
Na Gachagua anatetea mwananchi.
Gachagua, kuimpeach Gachagua kulingana na nyinyi mnajiita viongozi wenye mnajifanya mko na akili timamu na akili sawa, kulingana na nyinyi na hizo akili zenu sawa, kuimpeach Gachagua na kulilia mnyonge, kucompensate mnyonge, ni gani ingekuja mbele? Nyinyi kama nyinyi ni gani ingekuja mbele? Kama nyinyi ni gani ingekuja mbele? Lakini Ruto na cabinet secretaries na wabunge na kina senators, hao wote waliprioritize kufukuza Gachagua kwanza kuliko kutujali sisi. Kwa hivyo sisi kwao, sisi sio wanadamu, sisi ni ng'ombe. Kulingana na wao, sisi sio wanadamu, sisi ni miti. Kulingana na wao, sisi sio watu, sisi ni miti. Ni mbwa, ni ng'ombe, ni wanyama. Sisi ni nani? Kulingana na wao. Maana tungelikuwa wanadamu, wangetufikiria kwanza kabla ya kumpeach Gachagua. Hizo pesa Ruto alikuwa anapeana kwa bunge na kwa Senate na kila mahali ndiposa Gachagua aondoke, angetuletea hapa. I think kila mmoja angelikuwa compensated na tungelikuwa hapa tukiongea hiki kitu.
Ingesaidika.
Namba mbili, tulipokuja kwa media akakimbia kimbia hapa usiku, ati anakuja Catholic ya Soweto na kujifanya mzuri, anakuja kuachia hao pesa na hawana haja na pesa, ati anawajengea na washajenga tayari.
Kanisa ni yetu.
Na mahali alikuwa hapa juu kwa Catholic,
Kanisa ni yetu.
mahali alikuwa hapa Catholic hapa juu, hata angetembea mguu kuja hapa angemaliza dakika 5 ajionee unyama yake na aongee na sisi, na hiyo pesa alikuwa anapeana hapo atufanyie compensation.
Angeona. Aone na macho.
Aache kujifanya mzuri. We Ruto, usijifanye mzuri kupelekea Catholic pesa na hawataki kuja ulipe wanyonge uliobomolea.
Tunataka haki yetu. Tunalia, tunalia, tunalia.
Haki yetu.